Mnamo tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1990, Wakenya waliingia barabarani kuendeleza maandamano wakidai kubadilishwa kwa katiba na kuandaliwa kwa uchaguzi huru. Baadhi ya viongozi waliokuwa wameandaa maandamano hayo ikiwemo Kenneth Matiba, Raila Odinga, Charles Rubia, James Orengo miongoni mwa wengine wakikamatwa siku chache kabla ya maandamano hayo. Ila Wakenya hawakusita kuendeleza maandamano haya dhidi ya uongozi aliyekuwa rais wakati huo Daniel Moi, wakati huo taifa la Kenya likiwa na mfumo wa chama kimoja.
KANU yajenga nchi.
KANU yajenga nchi.
Cha KANU ni chama cha wenyewe. Kama mtu afahamu hiyo, aanze kufahamu.
Hadi kufikia leo, kila mwaka tarehe 7 mwezi wa 7 Wakenya huenda barabarani kama kumbukumbu za siku hii, ambapo wao huandamana kushinikiza serikali kutekeleza baadhi ya matakwa yao. Mwaka huu vijana wa Gen Z wamejumuika katika bustani ya Uhuru wakiwakumbuka wenzao walioaga dunia katika maandamano ya kupinga mswada wa kifedha. Watu 41 walifariki katika maandamano hayo.
Kelvin Madanga, Chris Gitonga, Rex Masai, viva!
Reason why we have come here, it is just to come and mourn some of our freedom fighters who are being killed in some of the demonstrations that we have been holding. They were being killed for no reasons and we don't know why they were being killed, but we hope justice will prevail and it will be a peaceful morning.
Na tuna expect watu wakuja kwa wingi sana kukumbuka wenzetu wenye walikufa kwa maandamano, sababu hawakufa kupenda kwao, walikuwa wanapigania nchi. Na walikufa kwa kupigania nchi.
Kwa sasa vijana hao wakisema baadhi ya malalamishi yao bado hajashughulikiwa na serikali, ikiwemo kuondolewa kwa afisi ya mkuu wa mawaziri pamoja na kutimuliwa kwa mawaziri fisadi.
Anasema tu austerity measures za kupunguza budget, lakini ukiangalia vizuri hakuna cabinet ameshukishwa bado. Mi nasikia tu Prime Minister ofisi haifai kuwa, lakini mi sijasikia wakisema haya sasa hao ndo tumewaweka kando na hao ndo watabaki, and then hajaongea mambo kuhusu hao ma MP.
Isaac Musyoka, Undugu TV.